Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, ikhwani, ndugu zetu ambao kwa wanatufuatilia katika chaneli hii ya Kocha Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu. Alhamdulillah, leo katika ziara zetu tumeweza kutembea mojawapo katika madaris na alhamdulillah wanafunzi watatueleza. Wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwanafunzi, madarasa hii yaitwaje?
Madrasatul Furqan.
Aha. Hii ni darasa gani? Naam. Aha.
Usul Aliya.
Aha. Kwa hivyo alhamdulillah, katika wanaofuatilia zaidi katika shughuli hizi za kujaribu kuwainua wanafunzi kwa kuwaelimisha au kuwapatia motisha katika elimu zao za dini. Alhamdulillah, leo tumefika katika madarasa Furqan ambapo kwamba leo na maustadhi hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh. Naam. Sheikh ustadhi waitwa nani?
Mimi naitwa Maalim Yusuf Abdul Qadir wa Madrasatul Furqan Al-Islamiyya.
Asante. Na Sheikh wangu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Hassan Nasor, nafundisha hizi Fusulul Kubra.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia jemedari wa umma huu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo katika pita pita zetu alhamdulillah tumefika mojawapo katika madarasa Furqan, na leo alhamdulillah tuna wanafunzi. Wanafunzi mnasoma vizuri jamani? Aha, sasa nani atatusomea Qur'ani leo katika kutufungulia insha Allah katika kikao chetu cha leo? Aya, njoo njoo mara moja. Nimeona umejipiga kifua wewe, njoo eh. Tutafahamisha majina yako alafu pia vile vile utasema unasoma sura gani alafu tuweze kuendelea insha Allah. Naam.
Jina langu ni Abdulhakim Abdulqadir. Nataka kusoma Suratul Falaq.
Uko darasa gani?
Niko Suratul Aliya.
Suratul Aliya. Haya, tusome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Mbona wanyonge hamjapata chai ile cha asubuhi leo? Nani mwingine atasomea Qur'ani inshallah? Haya, njoo fanya haraka kidogo.
Kwa majina ni Adhan Abdul Qadir, faslu rabi. Nasomea Suratul Jinn. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya anna istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Sadaqallahu al-azim.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ametusomea sura gani wanafunzi?
Suratul Jinn.
Nijomba nipate mtoto msichana pande hiyo atatusomea nani atasoma Qur'ani? Haya, njoo dada. Shikilia kipaza sauti.
A'udhu
Majina ndo nani?
Hafsa Uthman.
Unaangalia pale Hafsa Uthman kwa darasa la ngapi?
Khamis.
Aha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات يتساءلون. صدق الله العظيم.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Nani mwingine atasomea katika mabinti? Sasa simama tu hapo hapo, simama hapo ulipo, shika kipaza sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Basra. Nataka kusoma Suratul Alhamdu.
Haya, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim.
Wewe unataka kusoma? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina Awa Abdul Qadir, nitakusoma Suratul Shamsi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi waduhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha wal layli idha wan nahari idha jallaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kaddabat thamud bitaqwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakaddabuhu faakharuha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahul azim.
Haya, takbir. Sasa nataka wanafunzi mmoja nisomee hadithi upande wa kiume na upande wa kike. Hadithi nani? Yule hajasoma kabisa. Nani hajasoma? Hajasoma leo kitu? Utasoma hadithi. Njoo basi. Simama tu hapo. Shika kipaza sauti. Useme unaitwa nani?
Abdurrahman Ibrahim.
Sema mimi naitwa Abdurrahman Ibrahim.
Mimi naitwa Abdurrahman Ibrahim.
Fasuli kadha wa kadhaa.
Niko fasuli ya kadha.
Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Asante. Mimi nataka mtu atasoma hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake. Hadithi imepokelewa na fulani. Nataka hadithi, na atasoma hadithi. Aya, acha nianze na huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Aisha Juma na nataka kuwasomea hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, na mamun intakunara, ogopeni moto, alau bishikitami, hata kama ni kipande kidogo cha tende.
Takbir. Ametufundisha hadithi, anasema tuogope hata kama ni cha tende. Dada yangu unasema hadithi gani na wewe naye?
Kwa majina ni Hawa Abdul Qadir, nikisoma kupenda hadithi. Ningependa kusoma hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, la yadkhulul jannata, haingii peponi, namamun, mgonganishaji.
Takbir. Vijana kina mnashinda na wasichana, wasichana leo kidogo eh? Nani atatusomea hadithi upande wa vijana, upande hii hadithi moja? Haya, nani atasoma sira kwa ufupi? Sira, nani atasoma sira kwa ufupi? Eh? Haya, na maswali matatu manne ndio wauliza kidogo tuweze kuendelea na programu yetu inshallah. Nguzo ya Uislamu ni ngapi? Ukijua unainua mkono, usi shout. Nguzo ya Uislamu ni ngapi?
Ni tano.
Nguzo amesema kweli, nguzo ya Uislamu ni tano kweli? Ya kwanza nani? Inua mkono juu. Simama juu.
Shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hauna jina?
Naitwa Suleiman Abdul Qadir.
Aha, ya pili nani? Ya pili. Nguzo ya pili. Nguzo ya pili, aha, dada.
Kwa majina naitwa Yasira Ali, nataka kusema nguzo ya pili ya iqamu sala wa iqami sala wa itai zaka.
Mimi sikuuliza nguzo ya tatu ama ya nne, nimekuuliza nguzo ya pili. Nguzo ya pili anasema ni kusimamisha swala, ni kweli amepata ama hajapata? Nguzo ya tatu?
Kwa majina naitwa Shehzad Kasam na nguzo ya tatu ni tau zaka.
Amepata ama amekosea jamani? Nguzo nne, nguzo ya nne, inua mkono juu, simama juu.
Kwa majina ni Jamal Abdi. Jamal Abdi. Nguzo ya nne ni wasaumu Ramadhan.
Sijasikia nguzo ya tano gani? Nani nguzo ya tano? Nani anasema nguzo ya tano? Nani nguzo ya tano?
Kwa majina naitwa Ahmed Yasir.
Simama.
Kwa majina naitwa Ahmed Yasir. Nguzo ya tano ni haji.
Hajjul baiti liman istata ilayhi sabila. Tuna nguzo tano katika Uislamu, sio? Kuna nguzo mbili ambazo kwamba ama kuna nguzo, baadhi ya nguzo zingine ambazo kwamba hazimwajibiki mtu ila yani mtu hizi nguzo ni tano, lakini kuna nguzo ambazo kwamba hauwezi, kama huna uwezo huwezi kutekeleza nguzo hizo katika hizo nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni ipi katika hizo nguzo tumezungumzia?
Majina ni Suleiman Abdul Qadir. Ya kwanza ni saumu Ramadhan,
Saumu Ramadhani kwa nini?
kwa sababu kama uko kwa safari sio rahisi ufunge, na kama mwanamke ni mjamzito sio lazima afunge.
Nauliza hivi, kuna nguzo ambazo kwamba pengine si wajibu kwako kufanya kama huna uwezo. Kama huna uwezo. Dakika tu mbili, sitaki zingine, gani na gani?
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inasema hakuna ushuhudi kuomba Mwenyezi Mungu peke, unaomba Mwenyezi Mungu peke yake.
Kuna nguzo ambazo kwamba mtu akiwa hana uwezo hawezi kuzitekeleza. Nguzo ya kwanza ni kwenda hija. Ukiwa huna pesa unaweza kwenda hija? Nauliza, ukiwa huna pesa unaweza kwenda hija? Ikiwa huna pesa unaweza kutoa zaka? Unaweza kutoa zaka? Au huwezi kutoa zaka? Na kwa hivyo leo nimewatembeleeni na nina zawadi nimewaleteni. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema khairukum man ta'allama alqur'ana, mbora wenyu yule ambaye kwamba ataisoma aya moja ya Qur'ani kisha kafanyaje? Akaifundisha. Kwa hivyo angalia alivyotukuza watu wanaosoma dini ya Mwenyezi Mungu au wanaosoma Qur'ani. Unaona? Tunaelewana jamani? Tunapatana? Wangapi wanapenda kusoma dini? Ningependa kujua siku za shule ambazo kwamba ni siku za shule. Nini muamka saa ngapi kwenda shuleni kujitayarisha?
Saa ngapi? Na siku ya madrasa mnajitayarisha saa ngapi? 6 eh? Nani nyumbani analazimishwa kwenda madrasa? Anasema mimi mamangu mpaka nipigwe kiboko nikuje madrasa. Auji kwa hiari yako. Kwa hivyo inshallah tunafaa kupenda madrasa kwa moyo wetu, sasa si ndio? Au usilazimishwe kuja madrasa, wewe mwenyewe unapenda, unasema mimi naamka asubuhi na mapema kwenda madrasa. Pia vile vile kuwatii wazazi nyumbani na kuwatii walimu madrasa, si kweli? Na si wazazi peke yake nyumbani na walimu pia. Mkikutana watu njiani wana umri kukushinda, unafanya nini? Unawaheshimu, unafanyaje? Na pia ukiwa mkubwa unahurumia wale wadogo wako, unahurumia wale wangapi wamepita katika, wangapi wamepita ama wanafunzi wangapi wamepita ama wale wamepita ama. Kwa hivyo herufi za Kiarabu unaweza kuzisoma ukaelewa chochote. Wangapi wanaweza pengine ukaangalia pale juu. Hebu nisomee pale juu, nasemaje? Nisomee hapa juu, dada hapa. Nasemaje? Umesema vizuri kweli, naona kama kidogo ni macho. Somee pale kijana. Okay, kwa hivyo nyote nyinyi mtapata zawadi. Mtapata nini? Na zawadi si pesa, zawadi si nini? Si pesa. Zawadi si nini? Zawadi si pesa. Hii ni yako, si madrasa. Unaenda nyumbani siku ya madrasa unafanyaje? Unakuja nayo eh? Si tumeelewana? Tunapatana jamani? Mpata eh? Wadogo wale kabisa, wewe umepita ama? Wale umepita ama sio? Lazima tutukuze elimu ya dini, tutukuze elimu ya nini? Mpata? Umepita? Aha. Hizi vitabu mnavyovipata vimetolewa na organization inaitwa WIPSO wakishirikiana na organization inaitwa Internal Humanity wakishirikiana na kikundi cha wahubiri hapa Nakuru kinachoitwa Tauhid Islamic Preachers. Kwa hivyo tunawapatia vitabu mkasome dini. Mkafanya nini? Useme mimi sina Qur'ani yangu bwana, mimi siwezi. Mpata ule. Wewe nawe pita bado eh? Lakini herufi unaweza kuzisoma. Hapo wangapi hapo? Nani mwingine anajua umepita sura gani wewe? Alfajir. Wewe nawe? Eh? Uko kaida eh? Nani mwingine amepita na hajapata, nani mwingine hajapata Qur'ani yake na iko mbele? Wewe iko mbele? Inshallah. Nani tushamaliza hapo tumemaliza. Nani mnasoma sira hapa madrasa? Sira ya Rasuli mnasoma jamani? Wewe mkipata vitabu vya sira mtafurahia. Kweli eh? Wangapi wanasoma sira jamani hapa? Eh? Wangapi? Ni kitabu hebu soma hapo juu. Endelea.
Muhammadur Rasulullah afdalu wasilatu litaaruf alayhi.
Insha Allah utaendelea kujua kusoma zaidi. Wewe hujafika? Hujafika pia eh? Wanaume nani huko amefika fika huko kidogo anajua kusoma maandishi. Vitabu hivi si vitabu vya kwenda kuweka maridadi kwenye makabati.
Unafanyaje? Unasoma. Unafanyaje? Wangapi tena pia hapa? Njomba ustadhi aje. Ustadhi aje. Kitabu. Kitabu cha sira. Kitabu cha nini? Yeye ni mwalimu. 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 Okay. Hizi vitabu nani mwingine? Yule msichana sira. Nani hajapata? Hajapata? Nitakuletea cha bado. Mwingine hajapata. Yule. Okay, nataka wanafunzi wa darasa nani ako form 1, form 2 hapa, pengine form ngapi? Form 2. Wewe? Form 2. Ni form 2 kujeni hapa wawili. Form 2 eh? Form 2. Form 2 eh? Angalia mwangaza, angalia mwangaza sije katoa nini? Form 2 eh? Form 2 nani? Form 2. Hii kitabu inasemaje hapo?
The Simplified Encyclopedia on Introduction.
Unaitwa nani?
Naitwa Shehzad Kasam na kitabu imeandikwa The Simplified Encyclopedia on Introduction on Introducing the Prophet of Mercy, Prayer and Peace of Allah be upon him.
Aha. Haya haya. Ndio ndio. Hebu nenda kwenye gari pale unaangalia kama imefungwa, kama haijafungwa angalia ni kuna shika. Shika hapa. Kuna kitabu kama hii nje mbili. Lakini hapa. Ah. Njoni hapa, simameni hapa kidogo. Class 8, class 8, class 8, class 8. Form 1, form 1. Form 1. Form 1. Yeah. Form 1. Class 8. Hii kitabu inasemaje?
Kwa majina ni Adan Abdul Qadir. Nasema aspect of mercy towards human beings of in the person of Muhammad, prayer and peace of Allah be upon him.
Okay, dada, kitabu inasemaje hapo nyuma? Hujapata kitabu chako kama hichi eh? Nimepata. Okay, nani mwingine hajapata kitabu? Wewe class ngapi? Ya class ngapi? Okay. Okay. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hafsa Uthman. Hii kitabu imeandikwa The Simplified Encyclopedia on Introducing the Prophet of Mercy, Prayer and Peace of Allah be upon him.
Okay.
Kwa majina anaitwa Hussein Ramadhan. Kitabu imeandikwa The Simplified Encyclopedia on Introduction the Prophet of Mercy.
Aha, mtu keti chini. Tumezungumza na wale wa nani? Tuna angalia kama kuna kitu yake. Okay. Kina dada, hapa tumekuwa na wanafunzi wa class 6. Yuko Sawa, inshallah. Class 6. Class 6 eh?
Kwa majina naitwa Yasira Ali na hii kitabu inaandikwa The Greatest Messenger, Peace be upon him.
Angalia pande ile. Angalia huko.
Kwa majina naitwa Aisha Juma na hii kitabu imeandikwa The Greatest Messenger, Peace be.
Inshallah kwa watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa, alhamdulillah, hii ni jitihada na bidii tunayojaribu kufikia kila madaris ambayo kwamba imo katika maeneo ya Nakuru. Inshallah tumekuwa msikiti wa, tumekuwa madrasa ya Ronda A, tumekuwa madrasa ya Ronda B, sasa hivi tuko madrasa ya Al-Furqan. Alhamdulillah tutaelekea siku ya kesho katika madarasa zingine inshallah, ili kukutana na baadhi ya wanafunzi ambao kwamba wanabidii katika hali ya kusoma dini. Kwa hivyo moja kwa moja namkabidhi moja katika maustadhi azungumze na kama kutoa shukurani pia kwa kikundi cha ama organization yetu ya WIPSO na pia vile vile Intena na pia vile vile ukishirikiana na kikundi cha wanaharakati wa dawa inshallah. Kwa hivyo namkabidhi Mwalimu Hassan Amani Hussein. Simama Bashir.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na toa shukrani zetu na kwa Bwana Abubakar kutoka pale Ronda na organization yake kwa kuja kututembelea hapa Madrasatul Furqan na kwa zawadi wanafunzi vitabu, pia kuwauliza maswali ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awazidishie, awaenezee, ikuwe kikundi kikubwa sana ya organization hapa Nakuru.
Amin, amin.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanafunzi mpo ama hampo? Mmelala darasani ama mmechangamka? Wangapi waliolala darasani? Nani anajua kusoma Qur'ani hajapata? Anasema mimi najua kusoma Qur'ani, herufi za Qur'ani sijapata. Unajua kusoma Qur'ani, herufi za Qur'ani kabisa eh? Kwa hivyo nikikupa Qur'ani itakuwa sijatupa eh? Haya. Inshallah. Na pia vile vile maustadhi ni wakabidhi nao kila mtu awe na Qur'ani yake ya kufundisha wanafunzi. Ustadhi ilitolewa bure na lazima kila mmoja aweze kuipata inshallah. Naam, naam. Inshallah tukitamatisha inshallah kwa siku ya leo, ikiwa ndio shughuli hizi zimetamatika leo katika Madrasatul Furqan hapa Tanas inshallah, na tumekutana na wale wanafunzi tukutana nao, ndio wana bahati ya kubahatika kupata vitabu na Qur'ani pia vile vile. Kwa hivyo mwisho kabisa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.